Naam, mtazamaji wa Manara TV, tuko na Dakota De La Vida mwenye Yanga yake, na utakumbuka kesho kwamba ndo fainali yenyewe mkondo wa pili Yanga Afrika dhidi ya wenyeji USM Alger hapa Algeria, na utakumbuka Yanga Afrika ana deni la magoli 2-0. Akishinda hayo basi huenda ubingwa ukarejea Tanzania tukautwaa Tanzania. Tunaye Dakota huyu hapa, wacha tusikilize wamejiandaje kama wananchi, wanachama pia na mmoja ya viongozi wa Yanga Afrika. Dakota, mambo vipi?
Mambo mazuri alhamdulillah, matahofu alhamdulillah, wa neema alwakil jazakallah.
Tuko wote hapa Algeria. Kwanza hali ikoje? Watanzania wanataka kusikia hali ikoje hapa?
Alhamdulillah, nivumilie kidogo, tuko nchi za Kiarabu, kwa hiyo inabidi tuende nao. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Niseme tu kwamba hali ya hewa kabisa ile, alafu na hali ya binadamu hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni nzuri. Tulifika salama kabisa bin Salmin na hakuna shida yote ambayo tumekutana nayo, na hali ya hapa tulikuwa tunafikiria labda baridi ama joto, hakuna, tumekuta nomo katikati, yani kibaridi kidogo ambacho ni kizuri, ambacho hata sisi kimetuwezesha kutembea, na umeona hatujavaa makoti tofauti na South Africa tulikuwa tunavaa makoti naongea tunatetemeka. Kwa hiyo hapa ni pazuri, na niseme tu kwamba tulichokibakiza ni dakika 90 za uwanjani.
Kweli.
Naam.
Tumetembea tembea mitaani, ni ukimya umetawala, yani kama unaweza kusema hakuna watu. Hii inaakisi nini? Inaweza ikawa fainali ya aina gani kesho?
Cha kwanza hapa kuna timu nyingine, na usione wa Usma ukafikiri kwamba ndo wote wananchi wa hapa wanaipenda hii timu. Hapana, kuna baadhi ya watu tumekutana nao wa JSK Kabylie, sio Kabylie, wamesema wao wanatusupport sisi Young Africans na watakuja uwanjani kwa ajili ya kuweza kuisupport Yanga. Barabarani kumepoa, lakini huku kwa wenzetu Ijumaa ni kama Jumapili unavyoiona Tanzania. Kwa hiyo Ijumaa inatukuzwa sana. Maduka yote kuanzia asubuhi mpaka baada ya swala ile ya Juma ndo yanakuwa yamefungwa. Baada ya pale ndo maduka yanafunguliwa. Kwa hiyo mtaani kwa kweli sijaona zile shangwe kama za kibongobongo zile kila sehemu, si ikiwa kunachezwa mpira Tanzania mwenyewe unafahamu vigenge maskani nini, lakini watu wanafahamu. Na tukiingia kwenye maduka kununua chochote kile, wakiona logo ya Yanga wenyewe wanatuita Africans. Wakiona logo ya Yanga basi wanafahamu kwamba sisi tumekuja hapa, na wengine wanasema tutawafunga Usma, na wengine wanasema watatufunga, ambao so mashabiki wa timu zingine, wao ni mashabiki wa Usma.
Tumekuja na ndege ya mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hii ni kama deni kwa wananchi. Dakota, unakubaliana na mimi? Unakubaliana na mimi?
Ni deni ambalo sio deni. Unajua mpira ni mchezo ambao unachezwa na watu na binadamu, umenielewa? Kwa hiyo chochote ambacho kinaweza kikafanyika pale kinaweza katokea. Mimi naogopa sana kuanikiza miahadi kama hiyo, kiasi kwamba hizo ahadi huwa zikisambaa zikifika hadi kwa wachezaji wanacheza kwa pressure. Pressure kubwa sana. Kumbuka mchezo wa Yanga na Al Hilal Omdurman, sio Omdurman kama mnakumbuka. Ahadi, pressure zilikuwa nyingi sana kiasi kwamba zikaingia kwa wachezaji uwanjani wakashindwa kuonyesha kile mpaka watu tukakata tamaa. Lakini baadaye tukatengeneza tempo moja hivyo, wenyewe wakasema Wafaransa wakaambia maitrise, yani chini, yani tukaweka mambo chini, na kama unaona tukaenda tukamtoa Africans kwao.
Ni kweli.
Yes.
Na miongoni mwa watu ambao marafiki zako wengi ni Fiston Mayele, Moloko. Umekutana nao kwenye ndege jana na nilikuona ulikuwa unazungumza na Moloko. Labda kuna kitu gani ambacho Moloko amekwambia na wewe umemshauri nini? Mlikuwa mnashauriana hivi?
Yes, tulikuwa tunapiga tu story nyingi. Kwanza tuliongea vitu kuhusiana na experience yake, lakini kubwa alikuwa ananiambia kwamba hii ni mechi ya kujitoa, kutoa kila ulichokuwa nacho katika mwili wako, yani kumaanisha kujitoa kwa ajili ya timu. Na akawa ananiambia hataki kusema sana kwa sababu hataki kuingia kwenye pressure. Yeye ni mchezaji, ameshacheza mechi nyingi, kwa hiyo atakachokifanya ni ile experience yake kuihamishia katika pitch na kuweza kutengeneza mfumo mzuri wa kusababisha timu yetu ikashinda akishirikiana na wenzake. Naam.
Sawa, kwa kumalizia Dakota, wewe kwa kuwakilisha wanachama wote kwa ujumla Yanga Afrika, kombe linaenda nyumbani au linabaki hapa?
Insha Allah biidhnillah.
Yani insha Allah, insha Allah, insha Allah. South Africa nilisema watu wakawa ni chamba, maana si unajua tena wabongo kazi yao kuchamba. Klipu zilitoka mapema kabla ya mchezo tukisema sisi tunashinda, wakasema wewe muongo, lakini tukapita. Na hapa nakwambiaje, biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akiwapa afya wachezaji wetu wa kutimiza yale ambayo wameelekezwa na Profesa Nabi, basi nasemaje, sisi hapa tunashinda, kwa sababu sijakiona cha ajabu sana kutoka kwa Waarabu. Hao wa hapa Afrika wanacheza mpira kama tunavyocheza sisi. Walituwahi Tanzania na sisi tunaweza kuwawahi hapa kwa Algeria.
Sawa sawa.
Naam.
Basi mimi nikutakie maandalizi mema, lakini pia kesho uwe mchezo mwema kwako.
Ya, mimi kesho kazi yangu ni kuanikiza. Tunaanikiza tu, kuna nyimbo zetu mpya mpya tamtam, kwa mfano kama ya Mayele, ushawahi kuisikia?
Hebu tupe kidogo.
Mayele wafunge. Oh, Mayele wafunge. Sasa Mayele ukimwambia hivyo unakuwa kama vile chui anasikiaga utamu. Nakumbuka Lubumbashi tulivyomuimbia hivyo mzee, wenyewe tulikuwa tunaona kweli tuna mchezaji. Baba Mayele joueur premier, yani mchezaji namba 1 yuko juu sana. Kwa hiyo tunachoendelea kumwambia tu Mayele na wachezaji wote, Mungu atawasimamia, atawapa fikra za kuweza kutekeleza yale ambayo mmezungumza na Nabi, na atawapa fikra hata ya kuongeza mengineyo kwa ajili ya kuchanganya ulichoambiwa na Nabi na cha kwako katika kuweza kutengeneza kilichokuwa bora kusababisha Yanga kuwa makampioni.
Na hizi stori za Mayele kutaka kuondoka, kutakiwa kwa sababu ya kiwango chake bora.
Hizo story kwa mtu yote zinaweza zikamkuta ambaye hasa ameonyesha uwezo na mpira ndo culture yake hiyo, ndo nature yake hiyo. Kwa hiyo sioni maajabu, sioni kigeni, ila naamini kabisa kupitia uongozi wa rais wetu Engineer Hersi na kabineti nzima ya uongozi na kupitia mfadhili wetu Ghalib Mohamed Saidi GSM, walisema na mimi nasema na nawaomba wafanye kila linalowezekana Mayele aendelee kuwepo hapa nchini Tanzania. Sisi wananchi tunampenda Mayele kuliko maelekezo. Mimi ningekuwa rais wa Tanzania ningeweka sura ya Mayele kwenye noti.
Bana, asante sana.
Shukran sana.
Shukrani sana.
Jazakallah khair. Nimekuwa Mwarabu.